Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV, HB TV.
Nzuri zaidi.
Sasa zile jezi.
Naomba yule
Wewe kwanza apige mwenyewe. Mwache wakae kwanza wenyewe. Hao wabaki mtu mmoja, wabaki wawili. Bwana Samatta
Tayari. Picha nyingi za kutosha.
Kwa nyuma lazima.
Haya, jezi hizo
mnaweza mkaziona Jinsi zinavyopendeza.
Huyo pale jezi moja ya mzee.
Jezi hizo mnaziona jinsi zinavyopendeza.
Mimi
Tumesema
Kila anayezihitaji zitapatikana katika maduka ya Vunja Bei.
mtengeneza jezi nakaa katikati. China huwa niko peke yangu.
Sasa hapo
Nadhani ndugu ALIKIBA, labda tukuulize tu.
Hapo ungemgawia jezi yoyote unayempenda humu ndani, umgawie jezi yako. Mgawie yoyote yule unayempenda. Ungependa kumuita nani?
Penda
Shafii Dauda yuko wapi? Umeteuliwa Shafii Dauda kujiunga na timu Kiba.
Dauda
Karibu. Karibu. Karibu upokee. Unaweza ukawa
Navuruga hata kama
haijalishi, tunawakaribisha tu.
Anashika
Anapokea tu kwa niaba ya
mchezo anagombania Shafii Dauda. Ugomvi unaanzia hapa hapa leo leo. Raha ya soka hiyo. Na Alex, naomba uchague unayetaka kumgawia hiyo jezi ya Samatta. Mchague au unachagua MC bwana? Unamchagua nani bwana? Au unamchagua MC?
Fuadi wapi?
Wa Asasi. Naomba aje hapa mwakilishi wa Asasi ndugu Fuad.
Naomba
Aje hapa. Kwa karibu. Sasa wewe timu na yule mgombanie basi timu Samatta. Kwa zaidi. Inua juu kidogo tafadhali. Hizo jezi ukitaka zinapatikana katika maduka ya Vunja Bei, Kinondoni, Sinza, maduka yote ya Sinza kuanzia makaburini kote yapo, pamoja na Dodoma. Maduka yote hayo yanapatikana hizi jezi. Naomba wakurugenzi wote mje hapa mpige picha pia, wale wote tulio kutoka katika ALIKIBA team pamoja na foundation
na wale mnaotoka katika
project za Samatta, naomba msogee hapa mbele tupige picha ya pamoja kwa sababu tunaelekea mwisho, na mkumbuke tukitoka hapa mnakaribishwa kwa ajili ya breakfast. Wote ambao mpo hapa tutapata snacks hapa ndani kutoka katika hoteli yetu nzuri. Lakini kabla ya hapo kutakuwa na maswali. Yes, kutakuwa na maswali matano tu. Kutakuwa na maswali matano. Nafikiri tayari. Mheshimiwa ALIKIBA, sogea kwenye podium. ALIKIBA utaongoza kujibu maswali. Sogea kwenye podium.
Muonekani je? Muonekani. Yes. Yade.
Sasa maswali matano tu.
Maswali matano, maswali matano, maswali matano. Naomba wote mliopo huko sasa turudi kwa upande wa pili ili tuweze na utulivu ili swali lisikike vizuri. Ili swali lisikike vizuri. Naomba ni haya wale wanaotaka kuuliza maswali. Tuanzie hapo, tuanzie huko. Nani alikuwa anauliza maswali?
Okay. Mimi naitwa Feti, lakini naamini watu wanaomfahamu au wanayoifahamu Sama Foundation, Samakiba Foundation ni leo ni wameanza kumfahamu kwanza ALIKIBA mwanamuziki. Na tukizungumzia ALIKIBA mwanamuziki sasa hivi tunaona yani wadau wanasema ameshuka kidogo, na sababu zinazoelezwa kupelekea ALIKIBA kushuka ni kwamba management yake, lakini pia sorry to say this, ya kwamba ALIKIBA ni mzembe. So ALIKIBA tupo naye hapa, naomba tuambie ni sababu zipi ambazo zinamfanya aonekane ameshuka.
Asante kwa swali lako. Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Feti. Feti kabisa nadhani ningekuwa imetokea kwa mara ya kwanza unaweza kusema hivyo, lakini mimi always inakuwa ni hivi. Tena hii ni afadhali na sidhani kama eti nimeshuka ama nimekuwa mzembe katika kazi yangu, hapana. Muziki ndivyo ulivyo, kila biashara ina season yake, umeelewa eh? Na vile vile nilikaa miaka 3 before, nadhani ulisikia na kama ulikuwa unaona unashuhudia na vitu kama hivyo, ile ilikuwa na reason, umeelewa? Lakini nimerelease nyimbo mwaka jana, sawa? Nimetoa Mshumaa mwaka jana, mwaka huu, mwaka jana eh? Lakini mwishoni, si ndio? Sema labda una kiu na ngoma, usiseme ni uzembe ama ni nini, umeelewa?
Maneno ya mashabiki.
Mashabiki obvious, mashabiki wanataka kila siku, wanataka mashabiki wanataka, umeona, kama wanataka wanatakiwa wapewe, umeelewa? So mimi nitakachokifanya ni kufanya kama wanavyohitaji, lakini nataka tu wanisamehe na waelewe lengo la muziki wangu na thamani ya muziki ambao naufanya. Sitaki kufanya kitu afu nionekane kwamba ALIKIBA sijui iko hivi na hivi, hapana. Ninafurahi zaidi nikitoa ngoma ambayo itakufurahisha. It means kwamba tayari nishaipitia, nimeshaisikiliza, nimeshaijua kabisa hii nyimbo nzuri, nachukua time yangu. Lakini Feti vile vile wasanii wangu walikuwa bado hawajatoa nyimbo, umeelewa? So imepelekea mimi kukaa kupumzika kidogo na concentrate na wao mpaka wamalize kufanya videos na nyimbo zao zitoke zote. Sasa hivi amebakia msanii mmoja ambaye natakiwa kumrelease na kwenda kumrelease na kumintroduce hivi karibuni. Umeelewa? Akiisha huyu mimi natoa nyimbo, haina shida. Lakini nilikuwa nataka nihakikishe wasanii wangu wametoa katika rotation yao, wameshafika, washapitia, washazunguka na nini, wameshatoa nyimbo zote. Wakishamaliza mimi nakuja natoa. Hiyo ndio neno Feti. Lakini sio uzembe, ni ratiba, kila kazi na ratiba yake. Sawa mama?
Nimewakilisha.
Ah, usijali nimekuelewa. Swali mabaki, ni swali mabaki na mabaki mabaki. Lakini ningefurahi maswali yahusiana na issue yetu ya foundation, issue yetu na issue zingine. Muziki of course tayari nadhani imejitosheleza hayo maswali, si ndio? Alright?
Kwa jina naitwa Ali, natoka Bongo 5 kwa jina wako. Swali langu bwana linahusiana na Samakiba Foundation. Umeongelea kwa upande wa Samatta kwamba kuna uwezekano wachezaji wa nje wakaja huenda wakashiriki kwenye hii season ya tatu ya Samakiba Foundation ifuate. Sasa tuongelee kwa upande wako kama Ali, una washikaji wengi sana ambao ni wasanii ambao wako nje ya nchi. Tuache ambao waga wanacheza game wakiwa hapa hapa Bongo. Wale ambao wako nje, kuna watu tushashirikiana nao kama kina Franki na nani, watu wako wengi sana na wanapasha na mpira. Labda kwa upande wako haujawaza labda kuwaita wasanii kutoka nje, labda na wenyewe waipush kwa upande wako wewe?
Asante sana. Asante sana sana Ali. Waje kutoka Bongo 5. Sipendi mtu ajitokeze, atokee tu from nowhere Aulize maswali ambayo sisi yako katika plani yetu. Mimi sipendi ya mambo. Sasa hali ya mambo nani kukwambia? Eh? Okay. Nashukuru muuliza, lakini ni moja ya target yetu. Tayari siwezi kusema, ndio maana nimesema this time kuna mabadiliko. This time kuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia watu, activities zinafanyika pale. Ndio maana unakuta wataalamu wa burudani lazima kidogo kichwa kiume, ujue utamfurahisha mtu vipi leo, kesho, kesho kutwa kuona uko tofauti, usije tu vile vile. Kwa hivyo Ali, na kutoa hofu katika hilo, ondoa shaka. Mwingine tutachukua swali kwa mwanamke sasa. One minute. Njoo sogea.
Mwanamke.
Dada.
Kwamba
Wanawake na maendeleo.
Asante. Kwa jina naitwa Esther Msofe, natokea Global TV. Swali langu la kwanza, jezi zinapatikana kwa shilingi ngapi? Swali lingine, kuna wachezaji wawili sasa hivi wanafanya vizuri, nazungumzia katika klabu za Simba na Yanga, nazungumzia Bernard Morrison na Luis Miquissone. Kwa upande wako wewe unatarajia kuweka kwenye kikosi chako au vipi?
Unaitwa nani? Esther. Esther, mbona unataka kuniconvince, unalazimisha yani. Yaani it means kwamba hali unaonaje yani ukiwachukua watu wawili? Mimi sipendi bwana. Umeelewa bwana? Lakini nitakachokifanya naweza kukuridhisha Esther na nitawafikia kwa niaba ya Global. Esther, kwa niaba ya Global nitawafikia wachezaji wawili ili kuleta challenge, waonyeshe mambo yao. Nasikia huyu Morrison anakanyaga mpira. Sasa itakuwaje? Huyu ndio anakanyaga mpira ama ni nani? Ndio huyo anakanyaga mpira. Huyo wa Simba anakanyaga mpira. Eh? Ana vitu vyake special. Basi sawa. Jezi zinapatikana katika maduka yaliyotajwa hapo kama walivyosema. Vunja Bei, kwa Shafii pia unaweza kupata Binsum vile vile maduka dukani pake pale anauza tiles na betri, lakini vile vile jezi pia unaweza kuzikuta pale. Inauza 20,000 kwa rejareja. Sawa eh? Kwa rejareja itauza 20,000. Hao wa jumla watajuana na bwana Vunja Bei ambaye ndo supplier. Unaelewa? Sababu yeye ndo atakuwa anawauzia kwa jumla, lakini rejareja mtu akitaka kwenda nani, tumefanya tu bei ambayo ya kila mtu ambaye anaweza kufanya kuweza kununua nguo kwa shilingi 20,000. Hiyo ni ndio bei yenyewe, Esther.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.